Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati Mohamed Salah anaondoka klabu ya AS Roma kwenda Liverpool ya England, nilihisi kwamba mashabiki walikuwa wakimpa kitu Hussein Ali. Walikuwa wakisema, Hussein Ali unafanana na Mohamed Salah, endeleza sifa nzuri, hiki ni kitu kizuri, kitumie. Nilianza kujifananisha, nisemeje kuhusu hili? Ninafurahia. Hussein Ali, mwanasoka wa Iran anayefanana na Mohamed Salah wa Liverpool.
الفترة اللي انتقل بها محمد صلاح من نادي روما الإيطالي إلى ليفربول الإنجليزي
Watu wakiniona uwanjani hunifuata na kutaka tupige picha. Majirani wanafurahia kwa kufanana na Mohamed Salah. Namshukuru Mungu kwa jambo hili. Mohamed Ali, mwanasoka bora wa Iran anayefanana na Mohamed Salah wa Liverpool.
ومكة، قامت يعني أكثر من شخص يشوفني بالملاعب، يجون يطقون وياي سيلفيات، الصور، منطقتي شجعتني بين محمد صلاح، والحمد لله والشكر أنا سعيد بهذا الشيء.
Naishi maisha yangu, ninafanya kazi kwa saa, nafanya kazi mchana na kucheza mpira wa miguu na napata saa chache za kuzunguka kwa majirani. Sasa tuna hiki kizazi kipya ambacho kinapenda michezo. Huanza kuniita kwa kelele Mohamed Salah wanaponiona. Baadhi ya wanawake wanaopenda soka wananiita Mohamed Salah, pia hupiga picha nami. Kwa hiyo mtaani nimepata kitu ninachofurahia. Wananipa jukumu la Mohamed Salah. Anayefanana na Salah aota kuwa nyota wa soka. Akiwa na ndevu nyeusi, nywele za curly na fulana ya soka, mshambuliaji Muiraq Hussein Ali kila mara hudhaniwa kuwa ni mmoja wa wachezaji nyota duniani Mohamed Salah wa Misri. Katika jiji la Baghdad, Ali ambaye ana umri wa miaka 20 husimamishwa kila mara na watu wa kawaida wa eneo la Huria na kutaka kupiga naye picha. Ingawa naye pia ni mshambuliaji, kwa mchezaji huyo wa klabu ya Al Zawraa kufanana na Salah ndiyo kunawafanya wa Iraq wengi wawe na hamu naye. Alipofika mazoezini kwa mara ya kwanza, alijitambulisha kwa jina la Hussein Ali. Nikamjibu hapana, hapana, wewe ni Mohamed Salah, alisema kocha wake Adnan Mohammad. Awali wakati Salah akiichezea AS Roma, Ali alijua kuwa wanafanana naye, lakini akachukulia maneno ya watu kuwa utani. Lakini wakati mshambuliaji huyo wa Misri alipopata umaarufu katika ligi kuu ya England na kuwa mwanasoka namba 1 wa Waarabu kwa mujibu wa Ali, wananchi wenzake wa Iraq wakaanza kuchukulia taswira yake kwa umakini.
بالضبط يعني قلت لك أنا ممارس حياتي شلون شفت عندي للشغل، الشغل أنا اشتغل أعمال حره وامارس كره قدم، وتبقى عندي ساعات اتفرغ بيها، يعني قلت لك من اتجول بيها في منطقتي.
Tangu wakati huo ameanza kuvaa jezi nyekundu ya klabu ya Liverpool anayoichezea Salah. Ni fulana halisi kutoka kwa wakala rasmi, alisema Ali kwa majivuno, akiwa kwenye nyumba ambayo mapazia yake yamefungwa kujikinga na joto kali la Baghdad ambako umeme hukatika kwa muda mrefu. Ali alisema alinunua fulana hiyo kwa dola 40 za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi 80,000 za Kitanzania. Anafanya kazi kila siku kwa ajili ya kuilisha familia, lakini hapati chochote kutokana na kucheza soka. Baadaye Mohamed Salah wa Iraq hawezi kuondoka nyumbani kwake bila ya kusimamishwa kwa ajili ya kupiga picha na mashabiki wa soka ambao hudhani kuwa ni nyota huyo wa Misri. Juzi niliko madukani, walinzi, wahudumu dukani na wateja, kila mmoja alitaka tupige naye picha, hata wasichana, alisema Ali. Mwezi uliopita Ali aliungana na kundi la mashabiki wa jiji hilo kuangalia klabu ya Liverpool ikicheza na Real Madrid katika fainali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya. Wakati Mohamed Salah alipoumia, baadhi ya mashabiki walikuja kuangalia kama ni mimi, kana kwamba ni mimi niliyeumia, alisema. Mtaani kwetu kwa siku kadhaa watu niliokutana nao walinitakia nipone haraka, alisema huku akicheka. Wakati kufananishwa huko kwa Salah kunamfurahisha Ali, Alifikiri upya maisha yake. Akiwa na mapenzi ya soka tangu utotoni, Ali alifanikiwa kupata nafasi katika kikosi cha pili cha Al Zawraa, club yenye mafanikio kuliko zote Iran. Anategemea siku moja ataishi maisha kama ya Salah ambaye aliaminiwa kutoka kijijini kwake katika delta ya mto Nile hadi kung'ara kimataifa. Tunacheza nafasi moja na anafanya kila kitu kuiga uchezaji wake, alisema Said Ali huku akitabasamu. Mchezaji huyo wa Iraq anataka kufuata mfano wa Salah nje ya uwanja. Mchezaji huyo wa Iraq pia anataka kufuata mfano wa Salah nje ya uwanja, ambayo zamani mashabiki wa soka wa England waliiga ya kumwimbia itakuwa Muislam pia. Anasoma Quran na kumwomba Mungu amsaidie kabla ya mechi, alisema Ali akitumia jina la utani la mshambuliaji huyo wa Liverpool ambaye alimpa mwanaye wa kike jina la mji mtakatifu wa Kiislamu wa Maka.